Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
MCL Digital, hii ni MCL Matukio ya Aprili 8 ya mwaka 2019 inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Exaudi Mtei. Tuanzie huko Tabora ambapo taarifa ya kuhuzunisha ni kwamba mume na mke wamejiua, mmoja kwa kunywa vidonge vingi na mwingine kwa kujinyonga. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Igombe, wilaya ya Tabora, na kuleta huzuni kwa wakazi wa kijiji. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Emmanuel Nlei amesema katika tukio hilo mke ndiye aliyeanza kujiua kwa kunywa idadi kubwa ya vidonge mbalimbali vikiwemo paracetamol na cloxacillin kwa siri. Amesema chanzo cha kuamua kujiua ni baada ya kuona uchungu wa mtoto wake kuugua kwa muda mrefu na kuteseka kutokana na saratani ya kichwa. Mama wa pacha wanne Radhia Solomon amefunguka na kuzungumzia talaka aliyopewa na mumewe ikiwa ni siku 91 tangu ajifungue watoto hao. Amesema migogoro ya mara kwa mara ilikuwemo baina yake na mumewe na kwamba alibadilika zaidi mara baada ya yeye kupata pacha hao, ikiwemo kuchelewa kurudi nyumbani na migogoro iliyochangiwa na Radhia. Ameyasema hayo leo Aprili 8 baada ya gazeti la Mwananchi kuchapisha habari kuhusu talaka hiyo leo baada ya mahojiano maalum yaliyofanyika jana katika mtaa wa Idris kata ya Magomeni yaliyolenga kujua maendeleo ya pacha hao. Radhia aliyejifungua watoto hao Januari 8 mwaka huu amesema hana fedha yoyote ya kujikimu kimaisha na kwa sasa na watoto alioachiwa na mumewe ambaye hata hivyo amebeba samani zote.
Kwa hiyo aliponiambia yale maneno yakaniingia tu kwenye akilini mwangu. Hata mama pia nilimwambia, nikamwambia mama, mimi nitaachwa muda wowote na nipo tayari kumpokea. Sababu ndugu zake tu wenyewe wanatamka hivyo. Alafu na yeye yani anasikiliza sana ndugu zake kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo nikawa nimelipokea hata ile siku ilivyokuja sikushangaa sana. Kwa hiyo nikalipokea tu vizuri. Ugomvi tuseme migogoro ambayo ilikuwepo kuhusu swala la kutoka kwenye vyombo vya habari. Kipindi kile nilivyo yani walivyotolewa katika vyombo vya habari kwamba tunahitaji msaada wa watoto. Yaani yeye akawa anasema kwa nini misaada imepitia kwangu au kwa nini imetolewa namba yangu. Yeye alikuwa anataka misaada ipitie kwake yote. Kwa hiyo akawa kila siku migogoro anafoka, ndio maana hata alipotoa talaka sasa hivi ukimwambia labda hela ya kula, labda ya watoto, na kuna mtoto mwingine anasoma, ukimwambia hela ya shule au nini, akamwambia kuleni misaada.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gilles Muroto amewatahadharisha waliopanga kufanya maandamano kesho Jumanne Aprili 9, 2019, akisema watakaoingia barabarani watapigwa na kuchakaa. Kamanda Muroto amewaambia waandishi wa habari jijini Dodoma leo Jumatatu ya Aprili 8, 2019 kuwa zipo taarifa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa baadhi ya vyama vya upinzani ikiwemo ACT Wazalendo wamepanga kufanya maandamano kesho kushinikiza bunge kufuta kauli yake ya kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad. Amesema kuwa wapo wengine wamepanga kusafiri kuja Dodoma kwa ajili ya kufanya maandamano hayo, akiwataka kuacha mara moja kwani
Tunazo taarifa pia ambazo zinatembea kwenye mitandao kwamba kuna chama cha ACT Wazalendo kwa kushirikiana vyama vingine kama NCCR Mageuzi, Chauma, UDP, wanasema na vyama vingine wanakusudia kufanya maandamano tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu, yaani kesho. Jeshi la polisi, kwa sababu za maandamano hayo zinazodaiwa ni kwamba wanashinikiza bunge kufuta au kurudisha au kutosema, yani kwamba kumshinikiza spika kufuta azimio la bunge la kutokushifanya kazi na CAG Profesa Musa J. Assad, na kwamba kuweka kwenye shughuli za bunge order paper upokeaji wa taarifa za CAG ikiwa na saini ya Profesa Musa Assad ifikapo tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka huu asubuhi saa 3 kesho. Nataka kuambia hao wanaotangaza maandamano kwa njia ya mtandao au wanaohamasisha kwa njia ya mtandao, wakiingia barabarani kama wanavyohamasisha, kama ni kweli, wakiingia barabarani watapigwa, watachakaa. Narudia, wakiingia barabarani watapigwa, watachakaa. Sisi tuko tayari muda wote, tuko kwenye mazoezi, tunafanya kazi. Kwa kweli tunawasubiri kama wapo.
Hitimishe kuangalia habari za michezo na burudani, ambapo tunaambiwa wakati kikosi cha Simba kikitarajiwa kushuka uwanjani kesho katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Biashara United, kipa Aishi Manula na Pascal Wawa wamefunika katika Ligi ya Mabingwa Afrika mpaka sasa katika kikosi hicho kilichopo hatua ya robo fainali. Katika orodha ya nyota wa Simba waliocheza mechi nyingi mbali na Manula na Wawa, kiungo James Kotei naye anafuatia kwa kushika nafasi ya tatu akicheza mechi 11 na kutumia dakika 985. Meddie Kagere amecheza mechi zote lakini akitumia dakika 894, huku Clatous Chama naye akicheza mechi zote 11 na kuanza hatua ya awali hadi robo fainali kwa kutumia dakika 921. Na hadi hapo tunahitimisha MCL Matukio kwa leo. Taarifa hizi zote zinapatikana kwa magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwana Sports, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi kabisa ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mteni.